Abedi TV, jicho la nyumbani.
Amujambo, amujambo kundi lote mzima. Asante sana. Hapa tuko hapa ni kwenye sherehe la Abei AB3. Ndiyo kama gisi tunafika hapa mbele, sisi ni wastaafu ambao tumetanguliza timu hili. Hii kama timu imeanza la AB3, mimi ndio goalkeeper wa kwanza, Tempo Machine. Ndio tulianza timu hili, tulicheza lakini hatukufanikiwa kupata kombe. Lakini bahati nzuri wadogo zangu watoto wangu ambao wamecheza nyuma yangu wameleta kombe mbili, na nina hakika kwamba hata la tatu la nne litafika tu. Wakenda nao.
Asante.
Asante sana, nashukuru kuona nguvu ya watoto ambao wanafanya ni nguvu nzuri, na nakaribisha wengine, karibuni kwa kuongea. Asante.
Jamani, makofi kwake jamani. Huyo ndo mwalimu wa save.
AB3 AB oye.
Oye.
Asante sana ndugu zangu wapendwa na watu wa mapenzi mema. Nitamwomba Deza Costa Rica come here. Tuko kwenye kipengele kidogo tu cha makipa waliotangulia kupita kwenye timu ya AB3 AB3 AB. Nafikiri huyo hapa kwa sasa ndio mguli wa timu ya AB3 AB. Jamani, tumpigieni makofi. Mimi nilipewa mafunzo kidogo kama Kalemba kwa muda mrefu kuanzia mwaka wa 2020 na mwaka wa 2003 mpaka mwaka wa 2022 ndo nimestaafu. Hapo nimeanza na mzee Tempo, ndo alinipa mimi nafasi akaniachia mikoba, nikaendeleza gurudumu la mpira. Basi na mimi baada ya kupatwa na matatizo fulani fulani au mbalimbali ya mwili, ilibidi niachie kazi, nikaachia Deza, na mpaka kwa sasa mtoto kijana ndo anatupa furaha kama hii. Kipindi wamechukua kombe la pili ile hapa, nilikuwa Bujumbura, ila nilikuwa online naye. Kuna mambo ambayo tuliyafanya na tuliongea mengi sana. Nimefurahi sana kupata nafasi hii na sherehe kama hizi zinapendeza sana. Ila samahani kamati, mtanisamehe. Mngejua kipindi hiki kitakuwepo, basi ningealika golikipa moja wa S2 anaitwa Mambo. Hao ndo magolikipa ambao niliwahi kuwaandaa vizuri. Najua pia na yeye vile vile amechukulia timu ya SD Sport kombe mbili kwa kazi yangu mimi, wakiwa wanafunzi wangu, wakiwa chini ya himaya yangu. Aise, nashukuru Mungu sana kwa maana watoto walidhibiti yale mafunzo vizuri na mpaka kwa sasa kwa timu zao wanaendelea kufanya vizuri. AB3 oye!
Oye.
Asante.
Napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu, makochas, kamati pamoja na wadhamini wa timu, bila kuwasahau mashabiki kwa ushirikiano tunaoonyesha dhidi ya timu yetu ya AB3 Abeille. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki sana. Matumaini yetu ni kwamba tutaendelea kushikamana pamoja. Kwa niaba ya uongozi wa wachezaji, Captain Desasef Esede Chus. Jamani, nina swali kidogo. Mashabiki, nina swali kidogo. Nina swali kidogo. Mnataka kombe ngapi? Mnataka kombe ngapi? Mnataka kombe ngapi?
Jamani, Deza anauliza mnataka ngapi hizo kombe?
Mnataka ngapi? Haya, msijali, mtazipata.
Huyo ndo Sefu akasema mtazipata kombe jamani. Mtoto bado yupo makini.
Inatosha, tupige makofi kwa kapteni wa timu dakika moja.
Naitwa kwa majina Peter Seranto. Ndio nakuja kuitambulisha timu yangu ya Ujanja B25 ya timu yetu ya daraja la tatu. So sipo mimi mwenyewe bali ninao viongozi zaidi wa timu yetu. Ningeomba President Awilo Msuva, jamani, njoo hapa mbele, pia na President Lodi Bezos, ningewaomba muje hapa mbele ili tuweze kuwapa kidogo tulicho nacho Ujanja B25.
Mobunde kidogo na system.
Asanteni sana.
Bundo.
Hii hapa ndo viongozi wa timu ya Ujanja B25 kutoka B3. Pia tunataka kuongea kitu kidogo. Tuna mchango wetu kuhusu hii sherehe pia na kuwapongeza viongozi wa AB3 AB kwa mambo waliotufanyia kwa hii miaka. Tunayo bahasha, hatutataja idadi bali tunayo bahasha ipo mbele hapa. Tungeomba kwanza musika aje aishike kabla ya kuongea.
Okay, uongozi mnaitwa.
Asanteni sana, sitokuwa na muda mwingi sana wa kuongea, wa kuwatambulisha viongozi wangu hapa. Hapana, maana muda ni mchache sana. Nitawatambulisha kwa ujumla kwa timu ya Ujanja B25 viongozi, yani mapresida.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Pia nahitaji kuongea kitu kimoja. Sasa hivi timu yetu ya Ujanja imefika kwenye hatua ya 8 bora. Tungehitaji timu yetu AB3 AB viongozi mtushike mkono ili na sisi tuweze kuona kitu ambacho mmekiona hapa mbele. Tungewaomba zaidi sana mtushike mkono, maana sisi tuko wapweke, tuko sisi wenyewe tunajipambania. Tungewaomba tafadhali sana, tungewaomba mtushike mkono ili na sisi tuweze kufikia malengo.
Asante jamani.
Asanteni sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.